Ninaitwa Alelio Swai, ni msharika wa usharika huu wa Temboni toka ulivyoanzishwa mwaka 1995 tulipoanza kutafuta eneo hili la kujenga jengo la mtaa. Chanzo cha kujengwa kwa jengo la mtaa katika eneo hili ilikuwa ni watoto wa Sunday School hawakuwa na mahali pa kusali. Kipindi hicho cha miaka ile ya 90 tulikuwa tunasali usharika wa Kimara Korogwe, lakini watoto walikuwa hawaendi kanisani kwa sababu ya umbali uliokuwepo toka huko Temboni hadi kule Kimara. Kwa hiyo wazazi tuliokuwa eneo hili wakati ule tuliona hitaji la kuwajengea watoto sehemu ya wao ya kusali. Kwa hiyo tulianza kutafuta eneo na Mungu alijalia tukazifuata familia mbili. Familia ya kwanza ya ndugu Ndanshau ambao walitupa eneo hili ambalo limejengwa jengo hili dogo la watoto. Familia ya pili iliyotupa eneo ni familia ya mzee Siairu Kamamkwe ambao walitupa eneo hili ambalo limejengwa jengo hili kubwa. Kwa hiyo kuanzia miaka ile ya 95 tulianza mchakato wa kujenga baada ya kupewa maeneo, na tulijenga jengo dogo kwanza, baadaye ikaonekana na watu wazima nao hawana mahali pa kusali, maana tulishaongezeka. Kwa hiyo watoto wakawa wamepata kipande chao na watu wazima nao wakapata kipande chao katika jengo hili dogo ambalo linaonekana nyuma yangu. Kwa hiyo tuliendelea hivyo tukisali huko na baadaye tukaongezeka zaidi, na baadaye jengo hili likaendelea kupanuliwa kadiri hitaji lilivyokuwa linajitokeza. Na Mungu alivyojalia, washirika walivyoongezeka, ndipo lilipoonekana hitaji la kujenga jengo kubwa ambalo linaonekana sasa washirika wengi zaidi wanasali huko. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba sisi wengine ambao tulianza kwa ugumu hivyo tukifikiri kwamba hatutaweza, lakini kwa neema za Mungu tuliweza kufanya jambo hili kadiri linavyoonekana nyuma yetu. Na sasa niwatie moyo wale ambao wamekuja kukuta maendeleo haya yaliyo katika usharika wa Temboni. Kila mmoja wetu akishiriki kwa moyo wa ukunjufu, hakika kazi itakuwa nyepesi na kwa muda mfupi tutajikuta kazi tumemaliza na watoto watakuwa na sali mahali bora zaidi. Mungu atuwezeshe ili kila mtu akatende lililo kusudi lake, na mwisho wa siku eneo hili liendelee kumtukuza yeye Mungu wetu atupae kuishi kila itwapo leo. Kama kila msharika wa usharika huu akifanya kazi hii kwa moyo wa kupenda, kutambua kwamba sisi hatuna cha kwetu katika ulimwengu huu, hakika kazi hii ni nyepesi. Wakati tunaanza sisi ujenzi wa jengo hili tulikuwa washarika 35, hili jengo dogo linaloonekana nyuma. Tulipozindua mtaa mwaka 97 tulikuwa watu 240, na baadaye tuliongezeka hivyo kadiri Mungu alivyopenda. Leo tunajisoma tuko 2100. Kwa hiyo mimi naona tukiwa 2100 na kila mmoja wetu akafunguka, ni kazi nyepesi sana kufanya kazi ya kujenga jengo hili la bilioni 2. Tunaweza tukalifanya kwa muda mfupi zaidi. Mimi naendelea kutoa wito kwamba vile vituo vidogo vinavyoanza viendelee kulelewa kadiri Mungu atakavyoongezea, lakini vile vituo vikubwa pia vitazame mizigo iliyo nayo, kama kazi hizi kubwa za maendeleo zilizopo mbele yetu, basi neema ya Mungu iwaongoze namna ambavyo wataangalia vituo hivi vyenye miradi, ili miradi ile pia isikwame kwa sababu ya michango mbalimbali inayotoka katika ngazi za jimbo na dayosisi.
Mtazamaji wa Temboni Lutheran TV, tumekamilisha mahojiano yetu mafupi na mzee Alelio Swai na ameweza kutupa historia kama ulivyosikia kutoka kwake ni kwamba chimbuko la usharika huu wa Temboni ni pale watoto wa shule ya Jumapili walipokosa kwenda katika ibada kule katika usharika wa Korogwe, ambapo usharika wa Kimara, ambapo baada ya kukosa sehemu ya kusali wakaanzishiwa sehemu ama kituo, na hisi kilikuwa ni kituo cha kuweza kusalia watoto wa shule ya Jumapili, lakini sasa hivi tumeshuhudia usharika ukikua. Asante sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi, endelea kwa pamoja nasi katika mahojiano mengine yajayo. Asante na kwaheri.